Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim, amma ba'd. Kilmata wajiza, maneno mafupi ya kuwaarifisha watu waliokuwepo hapa. Tunao mashekhe wetu, maustadhi wetu, wazee wetu. Tunaye Shekhe Muhammad Muhia, tunaye Sheikh Hassan Ngonyo chuma cha Mkuranga, lakini pia tunaye Sheikh Dr. Sule pamoja na mimi mwenyewe na Ustadh Shafi Shomari na Sheikh Mbogo hapa. Alhamdulillah, nafikiri timu imeenea na wengine na wengine. Tumetoka kwenye khutba ya Ijumaa, khutba ambayo ilienda kuwaasa watu ambao wana tabia ya kuwachafua watu majina yao, heshima yao. Khutba ya unwani ilisema tuufiyat ihda sajidati fil Madina. Ni khutba ambayo namkumbusha Ustadhi Shafi Shomari ashawahi kuigusa khutba hiyo zamani kama miaka 20 iliyopita. Msikiti unaitwa Masjid Ihsani Lalakota. Ni khutba ambayo almughassila jaat almughassila wa marrat ala farji almayyit wa ta'allaqa yada almughassila ala jismi almayyit. Muosha maiti alonasa mkono wake katika tupu ya maiti kwa sababu ya kumzushia. Ndio ilikuwa khutba ya leo. Lakini khutba ya leo ilikuwa khutba ya aina yake, ilikuwa khutba mbili kwa moja. Sehemu ya mwanzo ilizungumzia heshima, watu umuhimu wa kupeana heshima na kuto kuchafuliana, kwamba ni katika sab'a al-mubiqat, al-qadhfu al-muhsanatu mu'minatun ghafilat, kuwachafulia watu heshima zao. Lakini upande wa pili ilimzungumzia bwana mmoja anaitwa Abdullahi al-Wasiti, anaitwa Abul Yazid Bastami katika kibaru tabi'in, mtu ambaye alitengeneza hoja mpaka kanisa kulifanya msikiti. Na tulizungumza hivyo kwa lengo, kwa sababu kesho ambayo leo ni sawa na tarehe ya Kiswahili 15 Disemba, inshallah kesho 16 saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana kutakuwa na mtanange, kutakuwa kuna mdahalo wa Dr. Sule pamoja na bwana mmoja, mimi nasikia jina lake anaitwa Ndacha. Mwenyezi Mungu amwafikishe inshallah. Basi tukagusa baadhi ya nukta hizi, na leo nimewakaribisha nyumbani, tuko pamoja na wao, na hawa wote ni duat. Kwa kila mmoja atazidi kuweka wazi fikra zake. Sisikie kilma mukhtasari kwa dokta na kwa Ustadhi Shafi na Habibi hapa pembeni, kwa sababu Almujahid Kabir. Mara nyingi Sheikh Mbogo nimemjua kwa haraka, kila mambo ya midahalo yakitokea namuona ndani yake. Mwenyezi Mungu amlipe kheri kwa juhudi yake, na hajui tu, lakini mimi nilimpenda tokea siku hiyo nilomuona, na simwambii ni katika mdahalo gani, lakini mara nyingi akishiriki midahalo inapata ushindi.
Amin.
Kwa hiyo ana kitu ndani yake, ana kabuli ndani yake, Allah amwezeshe inshallah. Dokta, tuanze na wewe, utupe fikra zako, na mimi leo nina furaha kumpata na Ustadhi Shafi.
Naam.
Lakini mbali ya hivyo, chuma cha Mkuranga anaanza kujinoa kidogo. Kwa hiyo baada ya awamu hii tutaongea awamu ya pili pamoja na Sheikh Muhammad, atatuambia Sheikh Omar kamwacha wapi. Anasema ile kesi yetu na vita vyetu havijaisha, vinaendelea. Lakini ngoja kwanza tumalize hili kwa hali ya hewa, afu tuwapishe kina dokta, afu tuendelee na jingine. Dokta, karibu kidogo, tupe mchanganuo kidogo mawili matatu, tusikie na maneno matamu ya Ustadhi Shafi. Alhamdulillah.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Binafsi napata furaha tena kubwa zaidi kuweza kuwa na ndugu yangu, mdogo wangu kwa umri, lakini shekhe wangu, swahiba wangu, kipenzi changu Alhabibi Sheikh Othman Michael, mmoja wa watu wa kheri ambaye mara kadhaa tumeungana naye katika kheri mbalimbali katika kuhakikisha kwamba gurudumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linakwenda mbele, na walila alhamdu ni miongoni mwa watu wa kheri, na Mwenyezi Mungu amthibitishe katika kheri, amfishe katika kheri na amfufue miongoni mwa waja wa kheri. Kama alivyotangulia kusema, tuna jambo kubwa, tuna mdahalo debate. Kwa wale ambao hawajui Kiswahili, mdahalo ni debate. Tuna debate maalum ya kielimu ambayo tunatarajia itaanza kesho tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kalenda hii ya Januari hadi Desemba, na kesho kutwa tarehe 17 mwezi wa 12 2023 pia katika kalenda hii ya Januari hadi Desemba. Majira ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Ukumbi ni ukumbi wa PTA ama Sabasaba uliopo katika viwanja vya maonesho vya Sabasaba vilivyopo katika kata ya Mtoni katika wilaya ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam, panapo uhai na majaliwa. Mdahalo huu unakwenda kukutanisha Waislamu na Wakristo, na kwa niaba yao watasimama kwenye mdahalo huu wahadhiri pande ya Waislamu na Wakristo. Kwa upande wa Waislamu utaongozwa nami Alhaji Dr. Sule, na kwa upande wa Kristo utaongozwa na pasta kutoka nchini Kenya ambaye anafahamika kama Pasta Ndacha, mmoja kati ya mapasta wanaofanya harakati nyingi katika kukosoa Uislamu na kujaribu kutetea Ukristo wao. Katika miezi hii ya karibuni kama 6-7 iliyopita, nilipokuwa pale mjini Nairobi nyumbani kwangu pale maeneo ya Kilimani ambako nilipanga nyumba ya kuishi kwenye apartment, alinitembelea akiwa na Ustadhi Muhammad Abdurrahman, Ustadhi Muhammad kutoka mjini Mombasa nchini Kenya, wakaniomba tufanye nao mjadala. Bahati mbaya sana, tarehe ambazo tulipanga kufanya mjadala ule kukawa na maandamano katika nchi ya Kenya ya mambo ya kisiasa. Kwa hiyo serikali wakati ule ikasema tuache mpaka utakapokwisha. Lakini baada ya kurudi Dar es Salaam na kumaliza ratiba zangu za Kenya pamoja na nchini South Sudan kule mjini Juba, nilipomaliza ratiba zangu kufika Dar es Salaam, aliniandikia tena barua Mchungaji Ndacha akisema kwamba anatamani kufanya nami mdahalo kwa sababu amepata fursa ya kufanya na wahadhiri mbalimbali wa Kiislamu katika nyakati tofauti na hajapata fursa ya kufanya mdahalo na mimi, na ametamani kufanya mdahalo na mimi katika mazingira yoyote tutakayoyapanga. Walilahi alhamdu, nimeamua kutumia fursa hii kuwa mwenyeji na kumkaribisha mgeni wangu. Jana tarehe 14 mwezi wa 12 huu, siku ya Alhamis, majira ya saa 11 za jioni, Pasta Ndacha alifika ofisini kwangu na kukubali rasmi na kufanya kipindi cha awali cha kuthibitisha kuwepo kwa mdahalo huo, na walilahi alhamdu, maandalizi yamekamilika kwa 90%. Biidhnillahi karim, mdahalo kesho tunatarajia utakuwepo, kwa sababu zile ratiba zote za kimsingi za lazima zimeshafanyika, isipokuwa kuna nyongeza ndogo ambayo ningependa niitolee ufafanuzi kwamba katika mdahalo huu tulipanga watu 500, 250 wa Kristo na 250 Waislamu. Lakini wapenzi wetu kutoka nchi mbalimbali duniani, Marekani, Uarabuni na hata kwa upande wa Kristo, wameona si vema kuufanya mdahalo wenye watu wachache. Kwa hiyo wakatuomba ikiwezekana tuongeze, tubadili, tushifti kwenye ukumbi ambao utaingiza watu wengi zaidi na kuhakikisha watu wengi wanaweza kufikia hapo. Na wapo watu waliojitokeza kukubali kulipa ukumbi wa pili ambao ni gharama kubwa zaidi kupata ukumbi wa pili ambao utafanyikia mkutano, lakini wapo ambao wamejitolea kulipia gharama angalau za viti, watu waweze kukaa katika mdahalo huu, waishi katika viti na kushiriki katika mdahalo huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kutoa ufafanuzi kwamba mtu yoyote anayetaka kushiriki mdahalo huu anayo nafasi ya kushiriki. Hauna tena ulazima wa kupata kadi, kwa sababu tumeambiwa tutafute idadi ya watu wote watakaoshiriki kuingia katika mdahalo huu, ili mradi ukumbi utatosheleza watu hao waingie. Na sisi hatuna sababu ya kufanya khiana. Tumetafuta ukumbi unaoingiza watu 1800 badala ya watu 500. Kwa hiyo bado nafasi ni nyingi sana ambazo wewe na familia yako mnaweza mkashiriki katika mdahalo huu, na unaruhusiwa kuibeba familia yako kushiriki katika mdahalo huu. Mada zinazokwenda kujadiliwa ni mbili. Mada ya kwanza ni Biblia, kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Na mada ya pili ni kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Na ikumbuke kwamba mada hizi mbili ndio msingi wa imani, kwa sababu huwezi kuupata Uislamu kama hakuna Qur'ani, na huwezi kuutaja Ukristo kama hakuna Biblia. Kwa hiyo unapotaka kutetea Ukristo na Uislamu, lazima misingi ya utetezi wa viwili hivyo vibebwe na maneno matakatifu yanayoaminiwa na dini kusudiwa. Kwa maana Wakristo wanaamini Biblia ndiyo neno takatifu la Mungu na ndiyo lililowapa ku Ukristo. Na Waislamu tunaamini kwamba Qur'ani ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu na ndiyo iliyozaa na kufundisha Uislamu. Sasa tunataka tuende tukajifunze kundi gani linafanya porojo, yaani kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wanafanya porojo? Wanaosema Qur'ani ni maneno ya Mungu na Uislamu ni dini ya haki. Qur'ani ina uwezo wa kuutetea Uislamu kupitia Qur'ani yenyewe. Qur'ani inaweza kujitetea yenyewe kwamba ni kitabu kitakatifu cha Mungu. Haya mawili yatakwenda kuthibitishwa na Dr. Sule kwa niaba ya Waislamu. Lakini upande wa pili tunataka kuona Pastor Ndacha. Je, anatengeneza porojo zisizokuwepo au ana imani ambayo inathibitishwa na maandiko? Biblia ina uwezo wa kuthibitisha Ukristo. Biblia inaweza kujithibitishia yenyewe kuwa ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, au ni porojo na propaganda za wanathiolojia zisizo na maandiko? Mbivu na mbichi zitaonekana kesho na kesho kutwa. Mbivu na mbichi tutaziona tarehe 16 na 17 2023, 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, uwanja wa PTA, viwanja vya Sabasaba maonesho pale katika maeneo ya Mtoni katika wilaya ya Temeke. Biidhnillahi karim, mdahalo huu ndio unaenda kufanyika. Kwa hiyo kesho tutakwenda kuona misingi ya imani mbili hizi, ukweli juu ya misingi ya imani mbili hizi. Wewe mtazamaji ndio utakuwa jaji. Wewe mtazamaji utapata majibu mazuri. Na mimi niwaombe Waislamu na niwaombe Wakristo, hebu ufanye moyo wako kama parachuti, uruhusu moyo wako ufunguke ili ukusaidie kuelea juu ya imani sahihi. Usije ukaupenda Uislamu bila ya evidence. Usije ukauchukia Ukristo bila ya evidence. Usije ukaupenda Ukristo bila ya evidence. Usije ukauchukia Uislamu bila ya evidence. Wawili hawa watakwenda kukuonesha dira. Wawili hawa watakuonyesha njia kwamba je, imani ulionayo ni imani inayosimamiwa na hoja za maandiko au zilizotengenezwa na propaganda za wanathiolojia wa imani yako. Wewe Mkristo utajifunza hilo na wewe Muislamu utajifunza hilo kwenye mdahalo huu. Niitumie fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha. Binafsi na wahakikishia nimejipanga na nina timu ambayo naamini benchi la ufundi lililotulia ambalo linamwaga matirio kila sekunde kwenye kichwa cha Dr. Sule ili mradi jambo linakwenda kukamilika. Biidhnillahi karim, taaluma yangu ya theolojia na historia ya dini mbalimbali itatosheleza kuvusha imani ya Uislamu na kuipa ushindi dhidi ya upande wa pili wa Pastor Ndacha kwa hoja madhubuti za kimaandiko na taaluma za maandiko za wana filosofi waliobobea katika mambo ya theolojia. Naitumia fursa hii kukualika Muislamu, natumia fursa hii kukualika Mkristo, watu wote na hata msio na dini mnaweza kujifunza imani na dini kupitia maandiko matakatifu. Karibuni sana tarehe 16 na 17 2023, Jumamosi na Jumapili saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, PTA pale katika uwanja wa Sabasaba jijini Dar es Salaam, katika viwanja vya maonyesho vya Sabasaba. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taaliki ya dakika 3 mpaka 4 kisha nimwachie Ustadhi Shafi. Taaliki yangu, mitume wake Allah walilingania dini hii kwa miujiza. Walilingania dini kwa miujiza, lakini wafuasi wa mitume masahaba walilingania kwa makarama, na wanawachuoni waliosalia walilingania kwa hoja na elimu mpaka sasa.
Mashaallah, alhamdulillah. Hebu rudie hicho kipande, nimekipenda.
Mitume wa Allah walilingania kwa miujiza.
Naam. Allahu akbar.
Kuna vitu vya aina nne. Kuna mu'jizatun huwa amrun khariqun lil'ada, na kuna karamata awliya Allah, na kuna ta'yidul haqq wa takdhibil batil, na kuna shahwadha. Mambo ni manne. Kuna jambo la kwanza ni muujiza. Miujiza hatendi yoyote ila nabii peke yake. Hatendi walii, hatendi shahidi. Miujiza ni mitume. Na ukisikia maana ya muujizatun amrun khariqun lil'ada, maana ya muujiza ni lile jambo ambalo linaenda kinyume na akili ya mwanadamu, kama tukio la Isra wal Mi'raj. Ndio maana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
yeye ni topo kuliko mitume wote, na yeye amefanya miujiza mingi kuliko wote. Yeye ametenda miujiza zaidi ya 1000 duniani. Kinachofuatia ni karama taulia Allah, karama za mawalii, masahaba wanaoyatenda wao si miujiza, ni karama. Cha tatu kinachofuatia ni taayidul haq, ni Mungu mwenyewe hupenda kuitilia nguvu haki na ile batili kuinyongesha. Laweza likafanyika jambo kama hili, Mungu kuitengaza ile haki yake, watu wote waliofika hapo wote wakaslimu kwa sababu ndogo, bila hata dokta kufungua nini ule mhadhara wake. Haya ni mambo ya Mungu ndo yalivyo, na batili itabakia kuwa batili. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaybiyah vitani, yalitoka maji katika vidole vyake, na wakati Musailimatul Kadhabu mpinzani yeye akajiona na makarama kama haya, akaambiwa kisima kimeisha maji, hakuna maji tena, miujiza kama alivyofanya Muhammadur Rasulullah. Akasema nileteni maji kidogo. So Mtume naye aliagiza liletewe maji kidogo, akaingiza vidole, yakatoka maji yalooga watu 1500. Yeye naye akatumia njia ile ile, maana yeye kila kitu ni kupesti tu, kuiga, hana yake, hana yake kabisa. Ndio maana akatoa pia sura ambazo ndio hizi hizi sura zetu. Alitoa inna atainaka, alitoa wanaziati, alitoa alqariya, asema alqariya malqariya, asema saatu masaa ma adraka masaa, inna atainaka aljamahir fasalli rabbika wajahir inna shaniaka, yani mle mle, lakini hana yake, hana hoja. Haya, na mimi maji nioneshe miujiza kama alivyotenda Mtume Muhammad. Yale maji katia vidole vyake, hapo asema katieni kwenye kisima maji yatatoka mengi. Walivyoenda kutia utafikiri wametia makaa ya moto, yote yakazidi kukauka yakapotea. Haya ni mambo ya Allah, nguvu mara nyingi anaipa ushindi, na hili Allah atalifanya hivyo insha Allah.
Inshallah.
Kwa hiyo manabii walilingania kwa miujiza, waja wema walilingania kwa karama zao, na wanawachuoni mpaka mashekhe wa kileo hao hulingania kwa hoja. Kina Imamu Shafi wamelingania kwa hoja, matabiina wamejikita kwenye elimu wamelingania kwa hoja, na watu huja katika dini.
Sasa mimi ninavyotaka kusema, naomba Mungu, naomba Mungu, kwa sababu da'wa ina mambo haya mawili. Da'wa ina ile harakati, jambo la pili ina dua billaili, usiku. Sena Abu Huraira anasema kuntu ad'u ummi ila alislam, nilikuwa namlingania mama aje, wahiya mushrika, naye ni mshirikina, hataki. Nikimueleza mtume anamponda mtume. Fa kharajtu ila rasulillah, nikaenda kwa mtume nikamwambia nimemlingania mama hataki. Sasa mimi nishafanya harakati ya mwanzo, da'wa yangu. Sasa wewe ud'u Allah ta'ala liya an yahdiya umma Aba Huraira, kilichobakia ni dua. Muombe Mungu amuongoe mamake Aba Huraira. Pale pale mtume asema dawa ushafanya? Eh, nimefanya. Asema Allahumma hdi umma Aba Huraira. Sasa Mungu mpe uongofu mamake Aba Huraira. Asema fa kharajtu mustabshiran bid'awati rasulillah, nilitoka na furahi kwa ile dua ya mtume, najua ishatiki. Mama aliposikia nyayo zangu asema wewe uliokuwa huko utembeaji huo unajua wewe ni Abu Huraira, ndo wewe si wewe? Ambia ajal, ndo mimi. Ambia kabla hujaingia nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Sasa kupitia fursa hii dokta akafanye dawa, na mimi naomba Mungu, hakuna chuki, tunamtakia kheri Ndacha, Allah muingize mzima katika Uislamu kwa roho safi.
Allahumma amin.
Watu kama hao wakija katika Uislamu huutetea sawasawa Uislamu. Sisi tunamtakia kheri. Hata nasi pia tulitoka huko, dua za masharifu tumekuwa huku vile vile, na wahadhiri wengi wa dini hii ya Kiislamu, wahadhiri tuliokuwa nao labda tu Sheikh Shafi Shomari na Sheikh Sule na Sheikh Mbogo ndio utakuta ni Waislamu wa asili, lakini kila unayeuliza sijui basi sijui Charles sijui Fabiani, yani unakuta hawakuwa Waislamu mwanzo, lakini angalia sasa hivi wanavyofanya harakati. Kwa hiyo mimi naona kama shekhe ananukia nukia, shekhe mpya ananukia nukia kutoka Kenya, na sisilimu yeye, wale waliokuja wote Allah awape hidaya inshallah.
Inshallah.
Na mimi nasema inshallah leo nitasimama usiku maalum kuwaombea hidaya. Allah anamwambia Mtume sallallahu ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna laka fi nahar sabahan tawila. Mchana una masafa marefu ya kuogelea ukifanya da'wa. Sasa sisi tutaweka katika ncha yako ya ulimi maneno mazito, kimwingia mtu hatoki, atapaparika, mwisho ataufuata Uislamu wenyewe. Dokta, mimi nitasimama leo na we simama inshallah, na we simama inshallah.
Tusimama pamoja.
Jambo hili tumelitaja mpaka katika hutuba ya Ijumaa. Hii ndio taaliki yangu, namuombea hidaya, namuombea hidaya, Allah amuongoe na ndugu yetu Mungu amzidishie ujuzi inshallah, kheri na faida ipatikane.
Amina inshallah.
Baada ya hapo Ustadh Shafi naye aseme mawili matatu, pia tuyatilie taaliki kama itapasa inshallah.
9.
Tisa unampiga nani sasa shehe? Ila wewe njaa inakuua wewe.
Ukiona kamera kama hizo unasubiri nini? Tayari sio?
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma swala wasala ala rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nimefarijika kuwepo hapa kwa Sheikh Othmani pamoja na ndugu zangu, mwalimu wetu kaka yetu Dr. Sule na rafiki yangu kipenzi ambaye tulishikwa wote kule Msumbiji, ana historia kubwa sana, Sheikh Mbogo, mmoja katika wanaharakati. Niseme kama Sheikh Othmani amenikumbusha hotuba ambayo niliwahi kutoaga miaka 20 nyuma, niliwahi kutoaga. Najua mimi nina historia ndefu sana Sheikh Othmani, watu tu hawafahamu ile historia yetu.
Na nililia mimi kwa hutuba ile.
Na siku ya kwanza wakati Sheikh Othmani tunazungumza, nilimuomba mimi na yeye tufanye kazi kwa pamoja, tutoe hutuba moja. Nikamwambia wewe ukianza juu Mimi nikija chini, kuna kitu kimoja kitatengenezeka kizuri sana. Masjidi Nuru Yakini pale Shekhe, kwa mara ya kwanza tunatoa wema waliotangulia. Sheikh Othman alianza khutba na alitoa kisa hiki hiki cha mtu kwenda kanisani siku ya sikukuu, halafu mimi nikashuka chini. Lakini ndugu yangu wa karibu sana toka kule Mchikichini, tuko pamoja kule, tunasoma kwa Sheikh Katwani kule nani, sote tuko pamoja mpaka tunaenda Kiwalani mpaka alipofikia hapa. Lakini nizungumzie swala ambalo tunakwenda kulifanya kwa kaka yetu mwalimu wetu Dr. Sule anakwenda kulifanya katika siku ya kesho. Kwanza mimi nimuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, na kitu ambacho nilikuwa naomba siku nyingi sana, arudi katika ile dawa yenyewe kabisa. Maana kuna kipindi kaka yetu katukimbia kidogo, alituacha wenyewe tunagaagaa, lakini yeye ndo mwalimu. Sote ukisikia tunafanyaje, lakini huwa tunachukua vitu kutoka kwao kwamba wamepitaje na sisi tupite vipi na sisi tufanyeje. Lakini kesho ni siku ambayo Uislamu unakwenda kuangazwa. Mimi nasema kwa kinywa kipana kwa sababu huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha. Yaani Mungu kashatangaza kwamba amemleta mtume na dini ya haki. Hii aya yenyewe inatosheleza kuwa mada imekwisha, kwamba Mungu alimleta mtume na dini ya haki. Unaposikia dini ya haki, maana nyingine sio za zipo, lakini sio za haki. Kwa hiyo hii aya kaka Sule tayari imemaliza mada, nadhani ushindi tayari umepatikana.
Neno lenyewe.
Lakini la pili, tunafanya hizi kazi kwa sababu ya kuogopa. Unajua siku ya Kiyama watu wanapoingia motoni kutakuwa na maswali kwanza wanaulizwa, alam ya atikum nadhir, hivi waonyaji hawakukufikieni? Si tutakuwa tumekaa pembeni tunawasikiliza nini watachokisema, lakini jawabu watatoa qalu bala qad jaana nadhir, sisi walitujia waonyaji, fakadhabna, tuliwapinga, waqulna, na tukasema ma nazalallahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote. Sasa sisi kama hatujafanya hizi kazi, hatujazifanya, manake huenda kukawa na hoja Sheikh Othman kwamba bwana hatukupata sisi yale mawaidha kusema kweli. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya hili jukumu la kesho, na sio dokta peke yake. Labda watu wasiseme bwana Sule anafanya, Dokta Sule hafanyi peke yake. Ndio maana akasema kuna timu ambayo ipo nyuma, ila yeye ni mwalimu ambaye katangulizwa sasa ashike akili za vichwa vyetu atusemee. Hatuwezi wote kupanda jukwani kila mtu akasema na wiki zamani sana bwana. Hebu asimame mmoja, akili zetu zote sisi tumemlisha yeye. Bwana 1 2 3 4. Na yeye ni mmoja katika walimu. Ukizungumzia mihadhara ya Tanzania, sisi tuko watoto wadogo sana, bado tunawasikiliza kina dokta. Mimi namkumbuka dokta, kuna mhadhara mmoja ulifanyikaga zamani sana, 17:6 Yohana. Hiyo mpaka leo naikumbuka. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa kinywa cha Yesu jina la Mungu linaitwaje? Dokta, sijui kama unaikumbuka. Ilikuwa hatari sana. Mtu anakwenda anarudi, swali liko pale pale. Ili wewe uonekane umebatizwa kwa kinywa cha Yesu, jina la Mungu linaitwaje? Mpaka leo sidhani kama limejibika lile swali. Nakumbuka sana iko kitu. Kwa hiyo na sisi tuko pamoja na tunaomba Waislamu wahudhurie. Siku zote Uislamu unakuwa juu na unashinda. Wahudhurie pale PTA kuanzia saa 2, waende wakaone elimu. Kuna kitu kimoja kimenifurahisha sana wakati kakangu Dr. Sule anazungumza. Uislamu hautetewi kwa kila kitabu. Midahalo inayofanyika mingi inakosewa kwa sababu hata Sheikh Shafi akitunga kitabu chake, mtu anakichukua anakuja kuleta hoja kwamba kitabu katunga Sheikh Shafi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Waislamu wanapotatizika katika jambo warudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sasa mtu unaokota kitabu chako huko, katoka mtu kashashi badengu kwa mkewe anakileta pale, unatuambia kwamba huu ni ushahidi. Hili jambo nimelipenda sana kakaangu Dr. Sule. Ushahidi ni vitu viwili tu, Qur'ani na hadithi. Qur'ani na Biblia. 25:52 Mungu anasema shindaneni na makafiri kwa kutumia nini? Qur'ani. Sasa mtu asije na kitabu chake kakiokota katunga mwenyewe alafu unatuletea ushahidi. Uislamu ni dini iliyokamilika.
Hauongozwi Uislamu dinu tibaa wala dinu tidaa. Uislamu ni dini ya kufuata wala sio dini ya kuzusha. Alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Uislamu umekamilika. Dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqina. Qur'ani ndio kiongozi. Biblia yako kwani wewe huiamini? Si Qur'ani yetu tunaiamini na Biblia ya kwao wanaiamini. Kwa hiyo tuviache vitu viwili vijisemee vyenyewe. Qur'ani isemee Uislamu, japo kuwa hiyo Biblia katika mada inayokwenda kutatokea mambo mengi ndani yake, utaonyeshwa Uislamu ulivyo. Kwa hiyo na mimi Sheikh Othmani naungana, we tia dua sana leo Sheikh, usilale, we tia dua sana. Sisi kesho tunakwenda, kaka yetu tutamweka mbele, atashika akili zetu inshallah, na Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi. Ni waombe Waislamu wasiwe na wasiwasi, waje. Hii dini imekamilika, eh? Na dini hii imekamilika kabisa, wala haina shida, wala wasiwe na wasiwasi. Tunawakaribisha sana mapema sana wachukue, na tena sasa hivi ni bure. Yaani wewe njoo tu na nauli yako, hata kama unaweza kutembea kwa miguu, njoo uoe kiti chako, upige takbira sana. Tena ujiandae kwa kupiga takbira. Kwa kusema hivyo niwakaribishe tena, na Waislamu tunaomba dua zenu ili Allah subhanahu wa ta'ala kesho afanikishe ushindi mkubwa. Na sisi Sheikh Othman hatumwangalii Ndacha. Naona sisi hatumwangalii yeye. Sisi yetu tutamtumia kama ubao. Kuna watu wenye akili zao huko wanasoma. Unajua kuna watu leo wanasema mimi liwa ona liwe hapa mimi sichomoki. Lakini kuna mtu nyuma naona mbona hili bwana liko hivi bwana hili. Mtu analielewa vizuri. Kwa hiyo inshallah niseme dua zako zinahitajika. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atafanya wepesi katika jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya maneno yanaitwa jawabul kafia, hayahitaji taaliki, lakini iko sababu tena nifanye taaliki. Unajua dawa Dr. Sule ameanza siku nyingi na Ustaz Shafi Shomari pia kaanza siku nyingi. Ama hii dawa ya mitandao, mi nasema wao wameanza siku nyingi kabla ya mimi kabisa, kabla ya mimi kabisa. Dawa kama dawa, mimi nimeanza siku nyingi tokea nasoma chuo, lakini kuingia katika media sasa, dawa kuisafirisha kwenda kwa watu mbalimbali, ama hawa wametangulia muda mrefu sana, au dawa kuzitawalia mimbar na kuzungumza na watu. Sasa nataka niseme mabwana, hawa mashekhe wawili mnaowaona tumewajua kwa sababu ya kumpromoti Allah. Unajua mtu anaweza akawa walii na asijijue. Mawalii wapo karibia wa aina nne. Kuna mtu ni walii lakini hajijui kwamba yeye ni walii, lakini watu wanamjua. Hii kazi wanaoifanya ni kazi ya mitume, ni kazi kubwa sana hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya makarama wanayo. Mimi nataka nimtoe hofu Dr. Sule kama alivyosema kule kwa Ijumaa kwamba atakwenda kumgaragaza mtu, ni kweli, kwa sababu nampa udhamini kinywa chake hakirudi nyuma, kwa sababu kuna kitu Allah kamwekea. Na ikiwa Sheikh Shafi anasema naye yule tunamtumia kama ubao, hilo limepita, kwa sababu kuna kitu tayari Allah amemwekea kwa sababu ya kufanya harakati za dini, na ninatoa ushahidi. Kwanza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fattaqu firasa almu'min fa innahu yanzuru min nurillah, ogopa macho ya moyo ya muumini. Muumini ana macho yanaona kuliko macho ya kawaida, ana tawila almada, mtizamo wa kipekee wa mbali, kwa sababu anaona kupitia nuru ya Allah. Shakhsia ya muumini akimtizama mtu tu ashamjua huyu ana udhaifu kiasi gani. Hii ni fursa Allah kawapa waumini. Siku miongoni mwa siku, hapo Nuru Yaqini anaposema Sheikh Shafii, siku hiyo naenda kutoa hutuba ya Ijumaa. Katikati ya hutuba ya Ijumaa kwa mara ya kwanza nakutana na Dr. Sule. Kwanza yeye hajui, lakini kaniharibia hutuba yangu.
Si unajua mwanga mkubwa ukitokea ule mwanga mdogo unazima, si ushajua? Nikasema la ilaha illallah. Shekhe mkubwa akishaingia hapa, mhadhiri mkubwa, sasa itakuwaje? Nilitetemeka tetemeka kwenye Ijumaa ile, lakini nilijikaza kiume kiume tu basi nimalize hutuba ndo nishapanda, na pengine ningemuona kabla nisingepanda. Basi nikatoa hutuba nikamaliza. Hapo mpya katika manabiri mimbari hizi, basi alisimama alisema maneno yani yale maneno aliyozungumza, hakuzungumza jingine, alizungumza ile hutuba yangu mimi. Nakumbuka mada nilizungumza taa ya Mungu na taa ya Mtume Muhammad. Akasimama akasema, Waislamu, huyu baadaye atasikilizwa na pande zote za dunia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu ni mzungumzaji mwenye kasi ya aina yake. Na akasema ili uzungumze itakiwa uwe na mambo matatu, na akaanza kuyafafanua, asema yote nimeona na ziada. Kisha kila saa nakumbuka naambia, kaka hongera, kaka umetisha. Anazungumza, anauliza, ananiambia mimi au? Akasema huyu bwana atakuwa mlinganizi kweli kweli. Mimi binafsi amenipa taathira ya nafsi yangu. Kwanza namshukuru siku hizo. Hata niliporudi nyumbani nilimwambia mke wangu, unamjua Dr. Sule wewe? Angalia hapa kwa simu. Basi leo kanisifia msikitini. Ile ndio kunibarikia kwenyewe. Hilo limekuwa kweli. Ina maana ni mtu ana firas kuniona kwa hutuba moja ndo anaanza kuniona hapo. Anaeleza mambo yatakayokuja miaka 20 ya mbele na yamekuwa kweli. Hapo unajifunza nini? Wallahi wa billahi, maneno hayo hayo. Siku moja nikamkaribisha nyumbani Ustadhi Shafi. Nikamwambia mimi nina zawia yangu ya tiba, nipo Kiwalani. Kwa sababu tushawahi kukaa halka moja ya kiilmu na tumekuwa mji mmoja, tunafahamiana muda mrefu. Akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani nikaa nimeweka CD ya mawaidha ya mimi. Akaisikiliza ile CD ikaisha. Ikatoka ikaingia nyingine akasikiliza. Sasa yeye alizidisha kuliko Dr. Sule. Aliniambia Ustadhi Shafi, yani hao watu hatari sana. Akanambia mwaka miaka miwili mitatu ijayo, shekhe, utakuwa umeishika Tanzania yote na nje ya Tanzania kwa uzungumzaji huu. Sisi wote wahadhiri hakuna anayepita hivi. Hii level ya juu sana. Basi kila saa nikanamwambia, kwani unaona nini? Ambia, mimi ndo nakwambia. Basi nampa jibu Dr. Sule, tokea pale haikupita miaka mitatu, kweli miaka miwili nikahama nikaja hapa Buguruni mpaka sasa. Kweli nasikia kila upande, shekhe, mawaidha yako nimesilimu wengi sana, nimelia, nimepatana, nimeoa, nilimtaliki, nimemrudia, nimeomba radhi, yanasuluhisha. Hapa unajifunza nini? Alijuaje haya mambo? Yaani kuna karama wanatembea nazo. Ndio maana kule msikitini dokta yeye hajafahamu tu, kuna maneno aliyoongea lakini ni falsafa kubwa. Alisema tusome Ayatu Kursi kwa sababu ndani yake ina siri ya shifa. Basi kila mwenye maradhi yake Allah atampa shifa. Ni kweli aya hii ni nzito, ilishuka na malaika 30,000. Kisha akasema tusome Alam Nashraha. Hii Alam Nashraha ina siri ya uwepesi, kwa sababu ilikuja kumpa bishara mtume ya wepesi kwa mzigo mzito ambao ilikuwa umvunje mgongo wake juu ya kuwaongoza watu. Asema kila mtu ambaye biashara zake zinaenda vibaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi. Kisha akasema tumalizie na ikhlasi tatu, ili yule ambaye ana ugomvi wake na Allah wapatane, apate kumjibu. Na hii ikhlasi tatu tumesoma msahafu mzima, na hii ndio iliochukua sehemu ya tauhidi kwa ukamilifu wake ndani ya Qur'ani. Mimi nikasema huyu bwana ya maneno mazito kwa watu wa dua kama sisi anayafahamu. Akasema tutangulize qurban na sadaka. Alivyosema vile, nikasema ataka tuchangishe ngapi? Nikasema akitaja laki basi mimi nitatoa 110,000. Akitaja 10,000 mimi nitatoa mara mbili, lakini nitajitahidi niwe wa mwanzo kabla ya yoyote yule, ili hata mtu akinizidi utoaji basi nishaanza mwanzo. Nikaitoa ile sadaka ile.
So unajua maneno yao nilijifunza tokea zama hizo. Sasa ina maana najua shifa kwangu itapatikana, mambo ya kibiashara yataenda sawa, lakini magomvi yetu na Allah yatakaa sawa sawa kabisa. Sasa hawa watu wawili hawa utapatikana ushindi na Mungu awahifadhi. Ustadhi Shafi, tena mimi nasema akitoka Dr. Sule upatikane mwingine aje Ustadhi Shafi naye, ili watu wapate kuingia katika nuru hii ya dini. Sisi watu waliotangulia katika dini huwa tunawaheshimu sana. Mimi nawaombea dua na ninawapenda, naona ni fahari pia kunitembelea, lakini pia tumsikilize na Sheikh Mbogo kidogo tupate baraka zake naye.
Shika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi kana huwa ala ma kana qabla khalqi makan wa lam yataghayyar amma kana alma ma kana wa alma ma yakun wa alma ma sayakun wa alma ma la yakun walau kana kaifa kana yakun. Verily God was, and he is the way he was even before creating time and space. He is all along been mutable. He knows what was, and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the non-existence, and the non-existence have been there. He knows the non-existence how would have been. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa media zetu hizi, leo hii ni mara ya pili nafika kwa shehe wangu Sheikh Othman Michael, ndugu yangu, nampenda sana wallahi. Na yeye kwa kuwa leo amenitangulia kusema, lakini mimi tangu siku ya kwanza, kwa sababu siku ambao alialika wahadhiri wafike kwake, kwanza ukiona mtu mpaka anawajali wenzake, anawaalika kwake, anawalisha chakula, na sio hilo tu, mpaka nauli katoa. Wallahi ni katika miongoni mwa watu wakubwa sana, na Allah aendelee kumtilia baraka katika shughuli zake na amzidishie uchamungu huo.
Amin.
Ndugu zangu, sina mengi sana. Kaka yangu Dr. Sule ameeleza madhumuni ya mkutano ama debate ya kesho. Mimi niseme kwamba Dr. wallahi mimi nasema Allah aendelee kumzidishia uchamungu na aendelee kumuongoza kwa kurudi katika kazi ya dawa. Wallahi mimi ndio ushabiki wangu kwenye kazi ya dawa. Nadhani tashe wangu ameeleza hilo kwamba ameniona midahalo mingi mingi. Wallahi mimi hiyo furaha yangu mimi iko hapo katika kazi ya dawa, na namuomba Allah anifishe katika kazi hii. Ndugu zangu, mengi yamesemwa. Nikikumbuka pia Sheikh Othmani hapa amezungumza swala la miujiza, kwamba miujiza walikuwa ni manabii wenyewe. Lakini pia Mtume swalla salam anasema ma minal anbiya'i nabiyyun illa u'tiya minal ayat ma mithlu wa innama kana ma ladhi ma utitu wahyan au hahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Mtume swalla salam anasema kwamba hakuna nabii yoyote katika manabii waliotangulia isipokuwa Mwenyezi Mungu aliwapa miujiza. Kwa nini? Au amana alayhi albashar, kwamba watu waamini kupitia ile miujiza. Lakini Mtume swalla salam akasema wa inna ma kana alladhi utitu wahyan au ahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama. Mtume anajisifu anasema sallallahu alaihi wasallam, lakini mimi wahai, yani katika kitu ambacho Allah ameniachia ni wahai ambao ulifunuliwa kwangu. Kwa hiyo ninataraji fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama, kwamba mimi ninataraji kwamba siku ya kiyama nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yeyote kwa kuachiwa Qur'an. Kwa hiyo kwanza Qur'an ni muujiza tuliobaki nao sasa. Muujiza manabii wameshaondoka, lakini Qur'an ndio maana wenyewe wataalamu leo wanasayansi wanasema Qur'an is an eternal living miracle, al-mu'jizatul khalida. Kwa hiyo Qur'ani leo ni muujiza unaishi. Mitume wamekufa, lakini Qur'ani imebaki. Sasa kesho Mtamshuhudia dokta akielezea vizuri Qur'an. Wallahi tumwombee dua, amejipanga vizuri na anaendelea kujipanga. Lakini katika mambo mengine ambayo nataka kuwashawishi Waislamu ni kwamba mihadhara ilionekana imekufa, lakini ni kwamba hawakuwepo wenye kuifadhili mihadhara. Lakini leo imetokea kuna mtu amejitolea baadhi ya kadi zilizobakia aweze kuzinunua ili Waislamu waingie katika mihadhara. Lakini tunasema usiwe muhadhara huu tu, iwepo na mingine ya nyongeza. Lakini pia ni ahidi, kwa sababu dunia inatazama kwamba Uislamu leo wanasema Islam is a universal religion and its prophet was sent to all the world regardless their color, race, human, geographical location. Islam respects all various traditions unless the tradition which contravene with some of Islamic teachings. Any tradition which contravene with some Islamic teaching must be changed and replaced with a better alternative. Kwa hiyo Uislamu, tunasema Uislamu ndio dini ya ulimwengu mzima. Its prophet was sent to all the world, kwamba ndio maana mtume wake ametumwa kwa ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, we have only sent you, O Muhammad, as a mercy to all the world.
Allah.
Kwa hiyo tunamwarifu Ndacha akiona Uislamu ameuelewa vizuri, aingie katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unajali, yani haujalishi kwamba ni mtu wa taifa gani, anatokea wapi, ni kabila gani, haijalishi kacha, geographical location, kwamba ni mtu wa wapi. Kwa hiyo Uislamu unamhusu mtu yeyote. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wale ambao watakuwa wameusikiliza vizuri mkutano huu ambao utaendeshwa siku ya kesho na kesho kutwa, watautazama hizo katika media hizi. Kama ukiona umeelewa, basi unaweza ukashusha komenti yako kwamba mimi nishaelewa, nataka kusilimu, basi utapewa maelekezo uingie katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu ambao mnatazama matangazo haya, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man tab'ani wa subhanallah wama ana minal mushrikin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qul, anaambiwa na Mwenyezi Mungu hadhihi sabil, kwamba hii ndio njia yangu. Njia gani? Kulingania, ndio kazi ambayo wanaifanya dokta siku ya kesho. Kwa hiyo kila Muislamu jua kwanza dua yako ipeleke sana ushindi upatikane, kama alivyoahidi shehe wetu kwamba atasimama usiku. Naomba Waislamu pia ambao mtaona haya matangazo, simameni usiku.
Naam.
Anawakilisha bendera ya Uislamu. Kwa hiyo ni kazi ya dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa, lakini anasema waman tab'an, na wale kunifuata. Inawezekana usishike mic, lakini unaweza ukachangia, unaweza ukasaidia chochote ili iwezekane. Mimi nisimalize utamu wa maelezo, kesho watu watapata vitu. Tumuombe Allah tuamshe salama, lakini pia dokta ana mitihani baadhi aliyokuwa nayo, pia Mwenyezi Mungu wenye maradhi awaponyeshe wawe salama, ili asiwe na mawazo mengine zaidi ya kumtetea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niseme shehe wangu Othman Michael, ndugu yangu Shafi, mhadhiri mwenzangu, wallahi mimi leo nimefurahi tena kufika katika majlisi yako hapa, ni mara ya pili shehe kufika.
Alhamdulillah.
Wallahi na naamini nitaendelea kufika kwa siku zijazo inshallah.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum
Salamu
salam.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Kama
Allahu akbar.
Kwa maneno haya ya mwisho naona mdahalo ushashinda.
Allahu akbar.
Wallahi taaliki ya hali ya juu sana. Taaliki ya hali ya juu. Sheikh Mbogo ametoa maneno mazito kweli kweli. Hata kuyatilia taaliki nashindwa siye nikaharibu. Lakini pointi yake ile moja, kwanza anamkaribisha siku zote. Maana leo amenivuruga ndo amezidi kunifanya nimpende zaidi. Kumbe ni mzungumzaji namna hii, Masha Allahu Taala. Mashallah, kheri kubwa kabisa. Sheikh Haidar ananyosha mkono. Naam Sheikh. Au umejikuna? Taka useme?
Ndio, nafikiri mimi ndo yangu zaidi kuliko wote.
Naam. Naam.
Nadhani asogezwe hapa.
Ninachotaka kusema ni hivi.
Naam.
Juzi nilikuwa na walaumu watu wawili moyoni mwangu.
Naam.
Lakini mmoja simtaji hapa kwa sababu sikumsikia kuwepo, kama yupo sijui.
Naam.
Lakini Dr. Sule ndio mmoja kati nilikuwa na walaumu akiwemo yeye.
Naam.
Na kilichonifanya ni walaumu Kwamba kutokana na hali inayoendelea, sitaki kuzungumza nje ya nchi, hapa hapa kwetu.
Naam.
Leo imefikia mahali watu wanaotamba katika kuzungumza ni watu wa upande wa pili, ambao katika kuzungumza kwao, bahati mbaya sana, wengi wanajiita mitume na manabii, dhana ambayo katika Uislamu haipo, lakini kwa sababu ya kule kurudiwa rudiwa kila mara na hakuna anayekuja kusahihisha jambo lile. Sisi tunazaliwa kila siku, mji wa Dar es Salaam unaingiliwa na watu tofauti tofauti kila siku, na kwa sababu linalozungumza ni upande mmoja tu, hakuna ufafanuzi kutoka upande wowote, basi itaonekana jambo hilo ni kweli na ni sahihi. Lakini sasa Mwenyezi Mungu sisi katika Uislamu katunyanyulia watu, na katika kila nyakati Mwenyezi Mungu katika Uislamu wake anawanyanyua watu kwa ajili ya kazi yake. Na kati ya watu ambao wamenyanyuliwa, kama unataka au hutaki, iwe unapenda au hupendi, iwe unachukia au unafurahi, au umekasirika au una raha, Sule ni mmoja kati ya watu Mwenyezi Mungu kawapa nafasi hiyo, bila kujali unataka au hutaki. Ndio ukweli wenyewe. Mwenyezi Mungu kampa ufasaha, Mwenyezi Mungu pia kampa na umaarufu, lakini sio hivyo tu, Mwenyezi Mungu pia kampa na uhodari wa kutetea dini kwa mdomo. Kile kitendo cha muda mwingi kuwa umenyamaza kimya, mimi kitendo hichi kilikuwa kinaniumiza sana.
Halo. Halo.
Hivyo basi niliposikia kwamba kaja na mpango huu, mimi binafsi niahidi kwa upande wangu, na udhaifu nilionao wa kiibada na namna yote, nitasimama kuliombea jambo hili lisiwe kesho uwe mwanzo wa muendelezo wa mihadhara mingi,
Naam. Halo. Naam, nakusikia. Ha?
Amin.
inshallah, kwa uwezo wake Allah. Ni hivyo.
Amina ya Rabbi.
Nipe dakika 10 afu nipigie.
Shukran sana,
Inshallah, inshallah.
Shukrani sana.
jazakallahu khair
Basi alhamdulillah, hapa tutakoma, lakini kama alivyosema shekhe, hata yule mtu ambaye awe nyumbani basi ajitahidi kusimama tuombe dua ili watu wapate hidaya. Sisi la kwetu tunasema wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa barakatuh.